Kulingana na muungano wa Kenya Kwanza, mikopo iliyochukuliwa na serikali yake Rais Uhuru Kenyatta, hasa baada ya ushirikiano wa handshake, ndiyo sababu ya kuinuka kwa gharama ya maisha nchini.
It may be of interest to note that debt commitment pre-handshake, and I repeat, pre-handshake, was 4.5 trillion Kenya shillings. And the post-handshake figure has ballooned to 11.7 trillion. The question is this: was the handshake a license to burdening Kenyans with punitive public debt, punitive taxation, punitive food prices, and a high cost of living?
Kiongozi huyo wa chama cha ANC ambaye aliwahi kuwa waziri wa fedha katika uongozi wa Rais Daniel Moi aliitaka serikali kusita mipango yote ya kuchukua mikopo kabla ya kuapishwa kwa serikali mpya.
The Cabinet Secretary for the National Treasury should not sign any new loans, including floating sovereign bonds, during this transition period. The National Assembly and the Senate should reduce the budget ceiling to ensure a fiscal deficit that does not exceed Kenya shillings 400 billion and check on the growing public debt. The National Assembly and the Senate must avoid any further strangulation of Kenyans with additional debt by refusing any request for approval of a new debt ceiling. We are aware that the CS for the National Treasury has prepared for submission to Parliament a new debt ceiling of approximately over Kenya shillings 12 trillion.
Baadaye katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Meru, viongozi hao walishiriki mazungumzo na wananchi kuhusu uchumi, huku naibu rais Ruto akibaini mipango yake ya kuimarisha kilimo.
Asante sana.
Soko ya maziwa Afrika ni soko kubwa sana, kwa sababu hii Afrika ingine yote inaagiza maziwa kutoka Europe, kutoka Amerika, kutoka Australia, kutoka New Zealand, na wana travel thousands of kilometers. Sisi kama tungekuwa tunauza maziwa, ndio mkasikia nikasema ile maneno kidogo ikalete shida hapo kidogo. Na sikuwa nasema kwa ubaya, nilikuwa nasema wale watu wa Kongo ni mashujaa wa mambo ya uimbaji na tunawapenda kabisa mambo yao ya uimbaji. Kanda Bongoman, we are big fans. Wale wengine wote we are big fans, na tukasema na sisi pia ni wakulima wazuri wa maziwa, tunaweza kuwauzia maziwa yetu na wao tucheze muziki yao na Afrika iweze kwenda mbele. Lakini wengine wakaharibu hapo kidogo, lakini si mbaya. Wakapiga kelele kidogo, nikaomba msamaha, nikasema sikuwa nataka kuharibu, ilikuwa tu tunasema vile tunaweza kufanya biashara pamoja.
Katika sehemu ya Miathene walipo kampeni, naibu rais William Ruto alizungumzia tofauti kati ya ushirikiano wake na rais na ule wa kinara wa ODM Raila Odinga.
Serikali ya Kenya imekopa trilioni 7 pesa ya Kenya baada ya yeye kuingia kwa mlango ya nyuma ya handshake.
Vile nchi iko sasa, bei ya chakula mwananchi wa kawaida hawezi, bei ya mafuta ndiyo hiyo, bei ya mbolea mkulima wa kawaida hawezi, bei ya mbegu hawezi.
Madai yao viongozi wa Kenya Kwanza yanajiri wakati Wakenya wamezidi kutoa lawama kuhusu kuinuka kwa gharama ya maisha. Calvin Kodalo, Look Up TV.
Mwananchi wa kawaida, na tutachukua maono yenu.